Mpenzi, nimekuvumilia. Baby.
Abe.
Wow.
Tupo.
Asante.
Za huko.
Safi, habari za hapa?
Salama tupo.
Kwema.
Kwema.
Haujambo? Kuna mtu yote amekuja kuniulizia hapa?
Sijambo kabisa. Hapana.
Hakuna.
Mm.
Ah, vipi? Mbona umekaa kibarazani?
Nimejisikia tu kupunga upepo.
Ah.
Mm.
Sasa mke wangu, najua leo nimefikiria mbali sana leo.
Mhm. Mhm.
Naomba tu nikuweke wazi. Naomba uwe huru.
Niambie.
Hivi ni kitu gani ambacho huwa unapenda nikufanyie lakini huwa sikufanyii mke wangu?
Vitu au kitu?
Patamu hapo. Okay, ni vitu gani ambavyo unapenda sana katika maishani mwako nikufanyie lakini huwa sikufanyii? Be free.
Nikikwambia utanifanyia kwa bidii au ndio unanichora tu?
Rahasha. Lazima nitakufanyia tena kwa bidii. Kama nina uwezo huwa nakugesha baadaye na kubeba mgongoni mpaka chumbani na kupaka mafuta. Kwa hivyo nitashindwa? Kwani nitaweza tu mke wangu.
Ah.
Wewe niambie.
Aise, umenipa mtihani mtamu sana sana. Yaani natamani kukuambia lakini naogopa. Sijui utanielewa.
Ah, lazima nitakuelewa na nisipoelewa si nitauliza. Kwani shida iko wapi?
Mimi mume wangu ninapenda kukumbatiwa mara kwa mara.
Ndio.
Halafu napendwa kuambiwa kwamba napendwa.
Baby, unajua kitendo cha kukumbatiwana mara kwa mara, vile vitendo huwa viko kwenye sinema na movie peke yake, lakini kiuhalisia huwa havipo kabisa yani. Havipo kiuhalisia. Huwa hizi ni acting tu za sinema.
Kwani kuna ugumu gani kunikumbatia?
Ah. Lakini mbona tunapokuwa tunafanya tendo la ndoa huwa nakukumbatia? Ina maana huwa hutosheki.
Unaponikumbatia tunapokuwa kwenye tendo la ndoa, huwa sisisimkwi wala sijisikii raha kivile. Kwanza akili yako yote huwa imeishia kwenye tendo la ndoa, sio kwenye kunikumbatia, na nia yako huwa ni kunitia tu. Na unapomaliza kunitia huwa unaacha kunikumbatia, lakini mimi kama mimi ninahisi kukumbatiwa kabla ya kutiwa.
Ah. Baby, nikwambie kitu mke wangu.
Niambie.
Yaani kuanzia
Mhm.
leo onwards na kuendelea, kabla sijatoka ndani kwenda kazini lazima nikukumbatie. Lakini pia nikirudi kutoka kazini lazima nikukumbatie. Lakini 9, 10 sasa nitakukumbatia zaidi wakati wa tendo la ndoa mpaka utajisikia raha baby.
Asante mume wangu.
Wow, baby.
Sasa mume wangu, unaponikumbatia mara kwa mara mimi najisikia raha.
Ndio.
Halafu unaponikumbatia mara kwa mara, hata wale wanawake wa nje utakuwa unaona kinyaa kuwakumbatia, utakuwa unanikumbuka mimi tu mume wangu.
Ah, baby, wow.
Nikumbatie mume.
Wow, mke wangu.
Asante mume wangu.
I love you so much.
I love you too.
Nakupenda kuliko mwanamke yeyote yule.
Hata mimi nakupenda mume wangu.
Nahisi kwamba mimi nilizaliwa kwa ajili yako na wewe ulizaliwa kwa ajili yangu.
Na mimi ni chaguo lako.
I say, kulingana na hali hiyo, hata mimi napenda kufikisha ujumbe kwa jamii. Mke na mume lazima wapendane. Na kumwambia mke wako ninakupenda ni jambo dogo sana, lakini pia lina mantiki kubwa sana katika maisha.
Sana mume wangu.
Kwa hiyo lazima mke ampende mume na mume ampende.
Na mume apende mke.
Ah.